Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. YALIYOMO. Zoezi la kupiga kura laanza Afrika Kusini na itakuwa mtihani mkubwa kwa chama cha ANC miaka 25 baada ya utawala wa ubaguzi. Baadaye ukosefu wa ajira. Je, biashara za mitandaoni zinaweza kuwa suluhisho kwa tatizo hili? Alafu kisha kilimo nchini Madagascar latishia kutoweka kwa wanyama aina ya lima ambao wanapatikana nchini humo peke yake. Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia kwa kina taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Zoezi la kupiga kura linaendelea katika zaidi ya vituo 23,000 vya kupiga kura nchini Afrika Kusini. Aidha, zoezi hilo linatarajiwa kukamilika saa 4 usiku saa za Afrika Kusini, hii ikiwa sawa na saa 3 za usiku saa za Afrika ya Mashariki, huku zoezi la kuhesabu kura likitarajiwa kuendelea sambamba na kupiga kura. Kupitia data kwa tume ya uchaguzi nchini Afrika Kusini, watu milioni 27 walijiandikisha kama wapiga kura, milioni 5.6 kati yao wakiwa barobaro. Sasa hapo awali mwanahabari mwenza Peter Mwangangi ambaye yuko Afrika Kusini alizungumza na wapiga kura wachache kuhusu matarajio yao baada ya uchaguzi huu. Walikuwa na haya ya kusema, tusikize.
I think creating competition for the government.
Nadhani kuleta upinzani kwa serikali ndiyo jambo muhimu zaidi.
That's the most important.
Sijui kama hilo litatokea, lakini iwapo serikali haina upinzani, wimbo utakuwa ni ule ule.
I don't know whether it's going to happen, but if they don't have competition, we're going to carry on the same downhill trend that we're going.
Kama upinzani na vyama hivyo vingine vinaweza kufanikisha hilo, hatujui, lakini tunatumai kwamba kutakuwa na mabadiliko.
So whether the opposition or the other parties can provide that or not, that remains to be seen. But we're hoping for something to change.
I feel strongly.
Nahisi kwamba kila mtu anafaa kupiga kura. Niliambia mume wangu kwamba kuna vijana wachache sana wanaopiga kura na tunahitaji vijana ambao hawaji waje ili waamue kesho yetu itakuwaje.
To resolve the issue of the crime rate, the crime is...
Wasuluhishe tatizo la usalama. Uhalifu katika nchi hii umekithiri mno. Tunahangaishwa. Tunaishi kwa woga manyumbani kwetu.
Jobs. So I employ
Kazi nimeajiri watu wachache na ningependa kuajiri watu wengi zaidi, na nadhani hii ni mada kubwa sana hapa nchini kwa sasa. Sote tunatumai kwamba atakayeingia mamlakani ataimarisha hali. Nadhani sauti yetu itasikika kwa sababu kukaa nyumbani bila kufanya jambo lolote haisaidii.
no point. Do you know what I mean?
Jambo muhimu zaidi kwangu ni wasichana wangu wawili. Nataka kuhakikisha kuwa kesho yao ni nzuri. Kwa hivyo kila mtu anafaa kujitokeza kupiga kura kwa ajili ya watoto wao, familia na kila mtu.
Naam, kwa sasa naungana naye moja kwa moja kutoka Afrika Kusini mwanahabari mwenza Peter Mwangangi. Labda Mwangangi, tuambie hali ikoje katika shughuli zima ya kupiga kura nchini Afrika Kusini?
Shughuli ya kupiga kura hapa Afrika Kusini imeendelea vizuri kabisa, japokuwa kumekuwa na changamoto za hali ya hewa. Kumekuwa na mvua hapa na pale, lakini wapigaji kura wameendelea kujitokeza katika vituo vya kupiga kura kama hiki hapa ambacho kiko katika eneo la Soweto, viungani mwa mji wa Johannesburg. Na kando na hayo, viongozi mbalimbali wamefika katika vituo mbalimbali kupiga kura. Tunazungumzia kuhusu rais wa zamani wa nchi hii Thabo Mbeki na vilevile rais wa zamani wa nchi hii Jacob Zuma na vilevile viongozi ambao wamekuwa wakiwania katika uchaguzi huu. Tunazungumzia Julius Malema wa chama cha EFF, Mmusi Maimane wa chama cha upinzani cha DA na vilevile Cyril Ramaphosa ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC. Hata hivyo, kuna waangalizi ama mashirika 66 ya kuangalia uchaguzi na kutathmini iwapo uchaguzi umeendelea vizuri. Awali tulizungumza na rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan ambaye amesema kwamba wameridhika na shughuli nzima kufikia sasa, na hivyo shughuli inaendelea vizuri. Shughuli ya kupiga kura inatarajiwa kuendelea hadi mwendo wa saa 3 saa za Afrika Kusini, na baada ya hapo sasa shughuli itakuwa ni kujumlisha na kujua ni nani ambaye amepata ushindi katika uchaguzi huu. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kuchunguza ama kuangalia ni nini ambacho kinaendelea hapa Afrika Kusini na kuletea matokeo kadri yanavyotokea hapa Afrika Kusini. Lynace.
Shukran sana Mwangangi kwa maelezo hayo.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara zilizosheheni vichwa vya habari barani Afrika na kimataifa. Sasa licha ya vita dhidi ya biashara haramu ya meno ya tembo, mataifa ya Botswana, Namibia, Zambia, Zimbabwe na Afrika Kusini yanataka marufuku iliyoko ibatilishwe. Yamkini ndovu 30,000 wanakisiwa kuuawa barani kila mwaka, na huenda bara lote la Afrika lina idadi isiyozidi 450,000 ya waliosalia. Na taifa la Misri limetoa mapendekezo ya sheria yanayotaka kusitisha ongezeko la miamala katika soko la hisa. Pendekezo hilo linapania kupunguza mzigo wa kifedha dhidi ya madalali katika soko la mtaji. Alafu zaidi ya watu 500,000 huenda wakakumbwa na athari za ukame nchini Namibia. Rais wa taifa hilo ametangaza hali ya dharura kwa mara ya pili katika miaka mitatu kuhusiana na suala hili. Ameamuru idara za serikali kushirikiana kupambana na athari za janga hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye wanyama aina ya lemurs ambao wanapatikana Madagascar peke yake wamo hatarini, lakini ni nini ambacho chafanywa kuwahifadhi? Tukisonga mbele ni kwamba kando na Afrika Kusini, nchi nyingi barani zinapambana na ukosefu wa ajira. Swali ni je, biashara za mitandaoni zinaweza kuwa suluhisho kwa tatizo hili? Sasa Afrika kote makampuni mengi mfano Uber, Jumia, kampuni itwayo Travel Smart na hali kadhalika, kando na kutengeneza nafasi za ajira mpya, zinaongeza mapato kwa wale wanaoshiriki biashara hizi. Sasa ripoti ya hivi majuzi iliyotolewa na Boston Consulting Group inasema kwamba biashara za mtandaoni zitaunda kazi milioni 3 Afrika ifikapo mwaka wa 2025. Hii ni takriban kazi moja kwa kila mtu asiye na kazi aliye na umri wa kuanzia miaka 15 hadi 25. Mafanikio makubwa ya ajira yataafikiwa katika sekta ya bidhaa ambazo watu hutumia kila siku, hii ikiwajibikia 58% ya ajira zitakazotengenezwa, ikifuatiwa na uhamiaji ambayo itaunda 18% ya ajira mpya na hatimaye 9% kwenye sekta ya usafiri na ukarimu. Kwa sasa naungana naye Peter Ndiangui, mwanzilishi mwenza wa jukwaa la biashara ya mtandaoni liitwalo GoBeba. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante sana.
Kama nilivyosema hapo, ifikapo mwaka wa 2025 tuambiwa kwamba bara la Afrika litakuwa na kazi milioni 3. Labda hizi kazi zitatoka katika biashara za mitandaoni?
Hizi biashara zinatokea katika sehemu mbalimbali ambazo biashara za mitandao ziko, na ya kwanza ni zenyewe mitandao itakuwa na watu, lakini sio wengi. Lakini sehemu mbili ambazo zitakuwa na watu wengi ni wale wachuuzi wa bidhaa ambao ni wa bidhaa dogodogo ambao watauzia vitu zao katika hizi mitandao. Tatu ni wale ambao wanasafirisha hizo bidhaa ama wanasafirisha watu. Na ukiangalia sana hawa ni wale watu wanapeleka pikipiki, wale tunaita bodaboda hapa, na pia wale ambao wanaendesha hizi pickups na mabasi na vans. Kwa hivyo hizo sehemu mbili zitakuwa na kazi mingi sana, kwa sababu ile mapato ya wale ambao wanauza bidhaa dogodogo inaendelea kukua, na kwa hivyo wanataka watu wa kupaki hizo bidhaa na pia kuzisafirisha.
Naam. Vizuri zaidi jinsi ulivyosema. Ukiangalia katika hapo nyuma, kama app ya Uber ilivyoingia, tulipata kwamba uliingilia kazi ambazo tayari zilikuweko kwa wale ambao walikuwa wakifanya kazi ya teksi ya kawaida. Kwa hiyo kama wale ambao wanatengeneza hizi ajira kupitia mitandaoni wafanye nini ili wapuke ule mgogoro baina yao na wale ambao kwa sasa bado wanafanya kazi lakini wanafanya kazi wakitumia njia za kizamani?
Ukiangalia historia, teknolojia ambazo zimekuwa zikibadilisha maisha ya watu kama stima hata magari, wakati zinaingia mtaani kuna kuanga na hizo na hayo magogoro na hayo na watu wanakuwa wako na shida kidogo na teknolojia ambazo ni mpya. Kwa hivyo vile tunaona saa hii ni kawaida, Lakini ukiangalia yale ambayo yatafanyika kama hizo teknolojia zinaingia, ni yatakuwa mema na kuelekeza biashara na pia wananchi kukua na mapato mema. Na ukiangalia kama saa hii wale watu walikuwa wanachukua taxi before ni wachache, walikuwa wachache, lakini saa hii wamekuwa wengi kwa sababu prices zimeenda chini. Ukiangalia wale watu ambao wanapeleka hizo taxi sasa, zile kazi walikuwa nazo kitambo sio hizo. Kwa hivyo kumekuwa na watu wengi wamekuwa na kazi mpya. Kwa hivyo kunaweza kuwa na mgogoro kidogo zikianza, lakini kuendelea mbele mambo yanakuwa sawa.
Shukran kwa kauli yako.
Asante.
Tukisonga mbele au tukiangazia masuala mengine ni kwamba shughuli za kilimo nchini Madagascar zimetajwa kutishia kutoweka kwa wanyama aina ya lima ambao wanapatikana nchi hiyo pekee. Kukabiliana na hilo, shirika moja limekuja na mbinu ya kilimo ya kisasa kinachotunza mazingira. Tazama.
Ukanda wa tropiko ni makazi ya wanyama wa porini ambao hawaishi sehemu nyingine yoyote duniani. Yote hii ni kutokana na uoto asilia ulioizunguka misitu ya Madagascar ambao kwa sasa upo hatarini kutoweka. Wanyama aina ya lemurs wanapatikana Madagascar pekee, lakini uharibifu wa mazingira umeondoa kabisa tumaini la maisha yao. Sababu kubwa ni kilimo, kufyeka misitu sambamba na kuichoma ili kupata sehemu zenye rutuba za kufanyia shughuli zao. Lakini hapa Mangabe kuna mapinduzi katika kilimo. Kwa msaada wa taasisi moja ya kijamii, vijana hapa wanafunzwa namna ya kulima kisasa. Ni somo linalohusu kupalilia, kukatia na kuhifadhi ardhi, huku wakilima kwa kubadilisha mazao ili kufanya rutuba iongezeke.
Sahirana be.
Ni ngumu sana kwa kutumia njia za zamani kwa sababu unalima sehemu moja na mwaka unaofuata unakata miti kulima sehemu nyingine. Lakini kwa ukulima huu wa kisasa unasalia sehemu moja ambapo ni rahisi.
Raha mitohy zany zay
Kama misitu itaendelea kuharibiwa, tutakuwa na maji kidogo sana ya kunywa na wanyama hapa watapotea, lima watapotea ama hata kufa.
Maty.
Sasa mafunzo haya yatapelekwa katika vijiji vingine katika nchi hii, kwa sababu licha ya kuhifadhi misitu, ukulima huu mpya unatoa mazao mengi, hususan katika jamii inayotegemea kilimo. Vizazi kwa vizazi vimelima hapa, lakini kwa sehemu ndogo ya msitu iliyosalia, wataalam wanasema kwa sasa nchi hii inapaswa kuhifadhi vyema mazingira yake.
Ni hayo tu tuliweza kutayarisha katika makala yetu ya Mitikasi hii leo. Kwa niaba wale wote waliweza kufanikisha Mitikasi, Peter Mwangangi akiwa Afrika Kusini, wapiga picha, watayarishaji wa vipindi vilevile, bila kusahau wanaotuelekeza na mengineyo. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola akitujalia hiyo kesho.